Gatuzi la Isiolo limejumuika na taifa nzima kuadhimisha siku ya mazingira. Ni hafla iliyofanyika katika shule msingi ya Uhuru ikiongozwa na katibu katika idara ya petroli Daktari Mohamed Liban na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, Bwana Liban amehimiza wakazi kaunti Isiolo kupanda miche ya miti mbalimbali nyumbani ili wapate manufaa yatokanayo na miti. Katibu huyo amesisitiza umuhimu wa umoja wa viongozi wa kisiasa na kudumishwa kwa amani ili kaunti Isiolo isonge mbele.
Kama mnavyojua, leo ni tarehe 10 mwezi wa 10 na ni sherehe Kenya mzima, na hii sherehe ni kama sherehe zile zingine. His Excellency the President alituma all the principal secretaries kwa sababu ataweza kufika kila mahali. Kwa hivyo kila mtu aende nyumbani kwake county aendeleshe hiyo sherehe kwa niaba yake. Mumesikia yale president alisema, kupanda miti sio kwa siku moja peke yake. Kupanda miti ni kuanzia leo for this rainy, short rainy season mpaka tufikie lingine tuweze kupanda na kuhifadhi. So sasa nikimalizia, hii ndio sasa wananchi wanataka kusikia. Ya kwanza nikianza na Nyota. Nyota, juzi wakati tulikuwa huko kwa Catholic Mission, we are supposed to target 10 wards. It's only Isiolo South wameregister. In Isiolo North, it is only Wabera. So which means 7 wards were not captured. I've actually forwarded those names, to PS Cooperative, and I'm sure you will pick it up to make sure that watu wa Isiolo North wasiandike tu moja kwa Wabera, bali wa distribute kwa ile wards wanataka. Nafikiri the young man who was here. So hiyo lazima imerekebishwa, na tukifanya validation next week on 17, data iwe proper. Ya pili ni usalama, Bwana Commissioner. Yale ambayo tunaongea ya development, yale ambayo tunaongea ya sherehe, kama hakuna usalama, then hii yale ambayo tunaongea yote inadhirika. Kwa hivyo, Bwana Commissioner, you are in charge of the government in Isiolo County. Huko mashinani kuna wale serikali wa mashinani, chiefs wako, hakikisha usalama ya Isiolo iwe imeimarika. And I'm sure tangu mlikuja tunashukuru mliweza kukaa na ku pull down the temperature, lakini bado hatujafikia 100%. Nafikiri kama umezungumza na leaders na wananchi hapa, if you work closely with the community, nafikiri hii kitu itatatuliwa. So be closer to the community in their social life. Of course, for climate change, CC Finance, I know you are new in this document. I've worked with you previously. You are a young man, experienced. I think the docket ya C Finance kupatiwa na governor is actually the right decision that the governor has made. Na kwa ile kazi kidogo, resources are very scarce. Nafikiri utaona hiyo resources iweze kutumika kwa wananchi au little it is. Wananchi wasi complain sana juu ya resources. Na kwa upande yangu, I'm available anytime, ukituhitaji huko, I'm ready to participate in your development. Then kwa yale yamezungumzwa, tukipanda miti lazima miti iwe kwa mchanga, na hiyo miti inataka maji na inataka protection. Kwa management wa shule na county commissioner, mnasema hiyo nataka fence, na hiyo fence tutaihimiza in a very short time kuhakikisha kwamba hakuna wanyama itaingia. Na principal, nafikiri kuanzia leo ama kuanzia Monday, tengeneza your budget utume kwetu, na directors wangu wananisikia, na yale ambapo tuko nazo tuweze kuwasaidia. So the fencing is important.
Na tutahakikisha kwamba hakuna wanyama itaingia. I have an experience as a pastoralist. Wakati nilikuwa kwa plot yangu nimejenga, nimeweka miti, mama ingine rafiki yangu akakuja akafungua plot akaachia mbuzi yake. Ni mama mzee. Sasa nasema mama, umemaliza miti. Akasema mbuzi yangu itakula nini? So the life of pastoralist is actually concerned on pasture and water. So hiyo naelewa kabisa. If it is not going to be fenced, labda hata leo jioni itaingia mbuzi kutafuta hiyo, si ndio? So the fence has been taken care of. Tukishapata hiyo. Ya pili ni borehole. Of course maji inahitajika na hiyo inataka pesa na hiyo inataka planning, lakini tumeshauriana na management ya Uhuru Secondary na Uhuru Primary. If you can have a shared borehole, mimi niko na parastatos na wale wengine, nitahakikisha nitaweza maji patikane hapa.
Wa wa wa, wapi vigelegele?
Lakini yale ambayo mnataka kunifanyia, kwa sababu kila kitu nataka proposal, muandike BQ, muandike your budget, mtume kwetu, alafu tuweze kuangalia wafadhili ipatikane. It is very crucial anyway, the point you are saying. Hiyo pia tutashughulikia. Sasa kwa upande yangu wakina mama, wakina mama ndio msingi wa nchi yetu in terms of economy. Isiolo Girls kwa ajili ya green energy nimeshaweka gas ili watoto wasitumie makaa na kuni. Ilikuwa na opportunity ya 20 school countrywide last year. Kama the son of the soil nikakumbuka Isiolo pia lazima wawe katika hiyo. Isiolo Boys tulikuwa tumeshughulikia kidogo, kuna program inaendelea, ni shule ambapo mimi nilikuwa nimesomea, mwalimu iko hapa. Wakina mama wa Isiolo wale wa women group, kwa sababu Director of Education alisema education na energy lazima wazungumze pamoja. Katika LPG program ya serikali, already two of your directors in my committee kuangalia shule itaweza kupatia hiyo program going forward. Na kwa kina mama yetu ambaye wanatumia kuni na makaa, kuna mpango iko jikoni, ikifika nitawafikia. Siwezi kusema leo kesho, lakini there's a program for you, ili sikio ni waite tukue tena pamoja, tuendelee kama tunasukuma pamoja. Kwa interior tumeanza voter registration, si ndio? Hello? Tumeanza voter registration na hiyo sasa itaendelea kwa branches na baadaye itakuja kwa field. Isiolo tuliregister last time 89,504 in the last election. I think we are intending to add more kama 20,000. I don't have the exact figure. Kwa wale wame 10 18 years na kwa wale hawajapata kadi wakati huo. Nimeorganize na PS Migration kuanzia next month, Bwana Commissioner. Tutafanya watu wale ambapo hawajapata kadi watapata, na wakishapata wataregister. So hiyo plan iko in a short time. Tukimaliza, mimi na PS Immigration mwenye kadi atakuja hapa na tuta enroll out pamoja na chiefs wako huko mashinani. Kwa hivyo mko tayari kujiandikisha? Mbona sioni kelekele ya His Excellency the President kwa kazi ambayo inafanyia watu wa Isiolo? Kumalizia, nafikiri nimejibu yale ambapo nimeulizwa, lakini Director of Education alisema ile mtoto ile mdogo alikuwa hapa, kama hawezi patiwa nafasi analia and is performing very well. Kwa.
Kwa personal whatever, mimi nitalipia fee kwa tamu moja, kwa hivyo alinipatia hiyo.
Wa wa wa! Veronica.
Kwa hivyo jina yake principal nitumanie kwa pesa yangu tu, kwa mshahara wangu mimi nitadonate hiyo.
Jumla ya miche 400 ya miti imepandwa katika shule hizo mbili, huku jumla ya miche 1000 zikitarajiwa kusambazwa kwenye shule mbalimbali za msingi gatuzi la Isiolo. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.